Tuende huko Iringa ambapo jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mkazi mmoja wa manispaa hiyo kwa tuhuma za kumdhalilisha kijinsia mama mjamzito na kumsababishia kifo chake. Tukio hilo limetokea Jumamosi usiku mtaa wa Maweni katika kata ya Kitanzini Miomboni, ambapo mtuhumiwa huyo Mohamed Njali alivamia nyumbani kwa Adeline Kileo majira ya saa 5 usiku wakati mumewe akiangalia pambano la ngumi. Tupate taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Vilio na simanzi vilitawala miongoni mwa wakazi wa mtaa Mtwivila C ambao wengi ni wateja wazuri wa mboga na bagia kutoka kwa mjasiriamali Rehema Lukosi. Pembeni ya mwili wa marehemu zimepatikana baadhi ya mboga ambazo zinasadikiwa kubaki kwenye mauzo ya jana jioni. Shughuli za wakazi wa Mtwivila zikasimama kwa muda kutokana na mshangao wa tukio la kinyama lililofanywa na watu wasiojulikana.
Kwanza linasikitisha sana, mpaka yani nataka hata kulia hata mimi mwenyewe kweli kabisa.
Ni biashara mboga mboga mashine tatu, huwa anauza mboga na bagia na mara nyingi huwa anarudi usiku.
Alikuwa analangua huko bondeni.
Mtendaji wa kata Mtwivila Tadei Muhanga amesema kuwa alipata taarifa ya tukio la kukutwa mwili huo mapema asubuhi na kuarifu vyombo vya dola.
Hata jana, na kwa mujibu wa mume wake amesema jioni alimuaga kwamba anaenda kuuza mboga, lakini akitoka atapitia msibani. Kwa hiyo hata mume wake akupata wasiwasi kwamba atakuwa amelala msibani.
Mashuhuda wanasema marehemu hakuwa na shida na mtu na alikuwa mcheshi kwa kila aliyemuuzia mboga zake.
Kwa kweli hakuwa na shida na mtu, kwa sababu ni mama anayejitafutia, ni mjasiriamali anayejitafutia mwenyewe. Hakuwa na shida na mtu kwa sababu ni mjasiriamali na sana sana ni muuza mboga na bagia mida ya jioni. Hata
Hamna, hajawahi kugombana na mtu hata siku hii moja, yaani hajawahi kabisa.
Kufuatia tukio hilo, wakazi wa Mtwivila wameiomba serikali kushirikiana na wananchi kuimarisha ulinzi eneo hilo lenye historia ya vitendo vya uhalifu.
Naomba tu serikali iingilie kati, itoe vitindi hivi kinguvu, pawe peupe kabisa na ulinzi uwepo, itusaidie sisi wanawake wa Mtwivila Viziwi.
Jeshi la polisi mkoani Iringa limetoa rai kwa wananchi kutoa taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwa watuhumiwa ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Jamani, poleni, tunaombeni kwa ushirikiano tufanikiwe kufanikiwa hili lililotokea, tupate kama ni wahalifu wapatikane. Poleni sana, ni changamoto ambazo zimetukuta.
Mwili wa marehemu umepelekwa kuhifadhiwa chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa Iringa huku uchunguzi ukiendelea. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.